Hello, welcome back DB Tech. Leo tunakuletea ALEVEL Result System kama tunavyoona hapa ina load. Ikishafika 100% itafunguka login form ambao utaingiza credential. Kama ni mara ya kwanza utasaini hapo, kama tayari ushakuwa na nini utakuja hapa login. Kama ni mara ya kwanza ukisaini hapo, hapo utaingiza password ambayo utakuwa umepewa na admin, then utajisajili hapa, then utasave, utacancel kwa ajili ya kuingiza hizo credentials zako ambazo utakuwa umejisajili. Utakuja hapa login, then utaingiza hizo credentials utakuwa umejisajili. Kama mimi zangu ni hizo, then uta continue, itakaribisha welcome back, then itafunguka. Hii ndio dashboard ambayo tunaona ina taarifa hapa, ina graphs, lakini ina dashboard kama student, teachers, examination, mitihani yote ambayo ishatolewa, lakini combination ambazo umekuwa umejisajili. Lakini huku kuna hizi nafsi ambazo ina student, teachers, classes, ambao ndani kuna hizi menu ambazo unaweza uka navigate nazo. Tukianza moja kwa moja hapa kwenye student, hapa unaweza uka add new student ambao unaweza uka add au hapa uka view students wote kama tunavyoona hapa, unaweza uka nani, lakini pia hapa unaweza uka download Excel kwa maana uje upandishe au ujaze takwimu zako kwenye Excel kama tunavyoiona. Kwa kama hakuna majina basi utasajili hapa majina ili uweze kupandisha. Ukisave then utakuja hapa uta upload. Uta upload hapa basi yatakuwa yamepanda. Hapa utaona PDF ya registration, lakini pia hapa utafuta majina yote kwa umepata kwa mara kwanza, utadelete hapa kila kitu, uta continue then udelete. Ukidelete majina yote yatatoka hapa. Utapromote wanafunzi, lakini hapo uta add new students ambayo tunaona kama ni mwanafunzi mmoja amesahaulika, una add na picha yake hapo, utaongeza picha yake hapa ambayo itakupeleka kwenye storage ya simu ya kompyuta yako, utaweza kuattach picha hapa. Hapa ni kwenye student ambapo hapo unaweza ka view all student na huko unaweza kupata total students, lakini pia hapo unaweza ka search kwa mwanafunzi yeyote yule, unaweza ukamuona Anastasia, basi unaweza ukampata. Kwa hiyo hapa sehemu ya kusearch, lakini pia hapo unaweza ukabonyeza, kwa maana unaweza ukasema nataka ni edit labda huyu Aisha ndo nataka ni edit. Ukibonyeza hapo, ukibonyeza edit, basi itakuja taarifa za Aisha na unaweza uka edit taarifa zake. Kuja kwenye view unaweza ukawafuta zaidi ya mmoja, ukabonyeza hawa wote unataka uwafute, utabonyeza hapa delete, then utafuta kwa kuwachagua, kwa kuselect. Lakini hapa unaweza ukadelete all kwa mara moja. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ya students ambayo utafanya, lakini kwa teachers the same, utaweza uka add new teachers kama hapa, lakini utaweza uka view teachers hapa kama tunavyoona, lakini unaweza uka edit hapa taarifa za teachers na unaweza ukampa subject. Kwa mfano huyu unaweza ukampa anafundisha basic, lakini pia utaona hapa mbele, lakini anafundisha na nini, labda na chemistry. Unaweza ukaona masomo yake, then kama ni kuedit then utabonyeza hapo editing. Kwa hapo kwenye teachers uta add hivyo, lakini pia unaweza uka view. Yes, ukija hapa kwenye view teachers utaona teachers na masomo wanafundisha, na hapa kwenye class ambayo ni mwalimu wa darasa ngapi, lakini hapa unaweza ukaedit ukaongeza huyu ni mwalimu wa class teacher, ukaongeza hapa. Hapa ndio sehemu ya teachers. Ukija hapa kwenye class unaweza uka manage class, uka manage subject, uka manage combination, lakini uka manage characters. Kwa mfano ukija hapa kwenye class unaweza uka add new class, uka edit. Kwa mfano hapo uka edit taarifa, kwa mfano form 6 labda uka edit combination, labda na kombi hiyo na kombi ipi hiyo, hizi kombi yani unaweza ukazi add whatever, na kwa kadri utakavyokuwa umezisajili, then unaweza uka edit hapa, utaziona hapa kombi, na ukija hapa kwenye manage class utaona kombi za form 6 zimeongezeka hivyo. Kwa hiyo ukija hapa kwenye manage subject, hapa ndo unaweza ukasajili somo. Unaweza ukasajili hapa hapa kwa kuedit. Mfano hapo una edit na kuja hapa una edit, lakini hapo utalifuta hilo somo, lakini pia unaweza ukasave uka add new hapa au uka download Excel ambao pia ukidownload unaweza ukaja ukasajili kwenye Excel masomo, then hapa ukaipandisha hii Excel kwa kubonyeza hapa upload. Sasa hapa tunaona kwenye action kuna hizi tiki hapa. Sasa utapiga tiki somo ambalo litakuwa ni option. Kwa mfano advanced tuna masomo ya option, tuna general study, tuna BAM, tuna historia ya Tanzania. Hayo masomo popote utapokuwa umesajili utapiga tiki kwamba hili, kwa mfano ukiweka hapa, na maana hili unamaanisha ni option, halitahusika kwenye calculation of GPA division haitahusika.
Kwa hiyo kwa mwanafunzi hautahusika na hiyo nini. Kwa hiyo yale yote ya option utapiga hapo tiki. Kwa hapa ndo utasajili masomo. Lakini hapa character utaweza kuwapa character wanafunzi kabla ya nini, kama ile ya mwanzo ambayo tuliona ya O level iko the same kama hivi. Hapa ni kwenye class. Ukija hapa kwenye exams, hapa ndo unaweza ukasajili mtihani, ukamanage mtihani, ukapata results na nini. Hapo utakuja new result, utasajili mtihani mpya, utaupa jina, utachagua darasa gani, utachagua tarehe, utachagua date, then code itatengenezwa automatic, then utasave. Ukija hapa kwenye exam utaukuta hapa, au unaweza ukarefresh ukaona huo mtihani mpya umeongezeka. Kwa mfano mimi nimesajili mfano hii. Kwa hiyo system itasajili mitihani mbalimbali mingi whatever, lakini pia hapa unaweza ukasearch kwa mfano kidato cha tano utapata mitihani uliotoa kwa kidato cha tano, ukisearch kwa kidato cha sita utaipata, lakini unaweza ukasearch kwa mtihani mfano anyo, utapata mtihani wa anyo, utasearch hapo. Lakini ukishasajili hapa unaweza ukaedit, hapa unaweza ukafuta mtihani, hapa unaweza ukatengeneza mtihani. Ukitengeneza hapa utakwambia unahitaji kutengeneza mtihani huu, then ukisema yes, kwa mfano tulikuwa tushatengeneza, utakwambia mtihani huu tayari ulishatengenezwa. Kama bado ingekuwa iko successful kwamba examination already created. Ukija hapa basi utaona kodi ya mtihani huo umetengeneza, then hapa uta create, then hapa unaweza uka download Excel kwa maana uje upandishe. Kwa mfano hapa tuna download, tunaona hizi hapa zina download, kwa maana atakuja majina. Kwa mfano sisi kwa sababu tulikuwa tumeshaingiza ndio maana tunaona na alama. Kama itakuwa haina alama unaweza ikafunguka bila alama, then ukaweza kufanyaje kuisajili. Yes, template ikishakamilika hapa ndio utaweza kuenter marks kama tunavyoiona, then ukimaliza kuenter utaipandisha kama tunavyoiona, yote itakuwa ipo already. Utaingiza alama kadi, hizi taarifa za huko zote zitakuwepo na kombi zao kama tunavyoziona. Ukimaliza hapo utakuja hapa umedownload, hapa utakuja ku upload hapa ambapo itakuhitaji uchague faili, utachagua faili kwenye nani yako, basi utapandisha, then utakuwa umemaliza kuipandisha, itakuwa successful. Au unaweza ukaenter marks hapa. Marks unaweza ukaenter hapa moja kwa moja kwa kuchagua somo gani, labda general study, basi utaona alama zake, then unaweza ukaenter marks hapa kama tunavyoona. Utaweza ukachagua somo lingine kwa kadri ambavyo masomo utakuwa umeyasajili. Masomo utakavyokuwa umeyasajili, basi unaweza ukaona namna ambavyo unaweza ukachagua somo lingine hapo. Yes, mfano exams, unaweza ukachagua pap hiyo kodi, then unaweza ukasajili masomo mengine. Sasa tunaweza tukaangalia namna ambavyo unaweza, kama umesahau kujaza character, unaweza ukaja hapa ukajaza character hapa. Yes, kama tunavyoona. Kama umesahau kwenye code hiyo umesahau kujaza subject, utakuja hapo utajaza subject. Hapa ndo uta create result kama ile nyingine ambapo ya O level, uta wait ita load code hiyo ina create kila kitu, kisha kuwa created kinakuwa tayari done. Yes, hapa unaweza uka download matokeo hapa kama tunavyoona yako very smooth, na chini utapata summary. Sasa summary hii itakuwa ni masomo tu ambayo yamefanywa, kwa masomo ambayo yamefanywa, hautakuwa na masomo ambayo hayajafanywa kama tunavyoona hapa. Lakini pia unaweza kupata reports za wanafunzi kwa mtihani huo kama tunavyoiona hii hapa, na masomo yale ya ambayo ni ya nani ya ambayo ni ya nani yote itaonekana ikitoka. Na uzuri wa ripoti itaonyesha masomo ya mwanafunzi anayofanya tu anayofanya. Kwa mfano kija huyu anasoma PGM, tukienda mwanafunzi mwingine, yes, utaona anakuja. Tukija mwanafunzi mwingine tutaona wanafunzi wengine anasoma somo gani. Yes, tunaona ni PCB na masomo yake ya PCB tu ndio yanaonekana hapa. Hii bookkeeping inaonekana kwa sababu tuliweka ni somo ambalo ni option kwa pale ambapo tuliweka ni option. Sasa huko ataweka sign hapa, sign tunaweza kuona namna anavyoweka sign ya mfumo ya mkuu wa shule kama ile, lakini tunaona ilivyo vizuri. Hii hapa imekamilika, na hapa kama ameweka picha ya mwanafunzi itaonekana hapo, lakini pia anaweza kupata best 10. Yes, hapa ataweza kupata best 10 pap, itakuwa iko tayari. Hapa anaweza akapata best 10 subject wise, yote yatakuwa yako tayari. Lakini hapa anaweza ka download Excel kwa maana aje atume message za wazazi. Tunaziona messages hapa Na namba za wazazi huku kama umesajili namba unaziona, basi unaenda kuituma kwa ile app yetu ya kutuma message. Lakini pia hapa anaweza akatengeneza kodi ya mtihani yenye ripoti yenye mitihani miwili. Kwa mfano anaweza akasajili hapa, amesajili mtihani wa kwanza, sajili wa pili, anaweza ka download hapa, ita wait, anataka mapate matokeo ya mitihani zaidi ya mmoja, amini miwili, imeunganisha pamoja. Ikishamaliza basi atapata hizi, anaweza akapata ripoti hiyo ambayo anaweza ka download hapo, lakini pia anaweza akapata ripoti ya mitihani ambayo ni zaidi ya mmoja, anaweza ka download, tunaweza tuka download hapo tukaona namna ambavyo inaonekana. Yes, ambavyo inaonekana. Yep. Yes, tusubiri wait irodi. Yes, tayari imemkamilika. Tunaona kuna nusu muhula, kuna muhula kwa mitihani ambayo tumeijoin kama tunavyoona, na italeta wastani grade na nafasi ya kila somo na maoni kama tunavyoona. Ikikamilika hiyo inakuja mwanafunzi mwingine mpaka wanafunzi wote wanavyokuwa wamekamilika. Kwa hiyo namna hiyo unapo unaweza kupata best 10, parent report zote, lakini pia mfumo huu unaweza ukadownload ukapata matokeo ya kombi fulani kwa kuchagua hapa, labda kwa mfano kombi ya HKL, itakwambia hapo papo itafunguka matokeo ya HKL tu, na unaweza ukadownload ukaprint PDF hapa, au ukachagua kombi nyingine labda PGM, utapata kombi ya PGM tu hapa kama tunavyoona, utapata matokeo ya kombi hiyo. Lakini pia kuna ule mtihani wa tumejoin mitihani miwili, na yenyewe unaweza ukapata kombi fulani, matokeo ya kombi fulani kwa mtihani huu ambao tumechukua miwili. Unaweza uka download hapa Excel, tunaweza tuka download PDF hapa, then tukaja tukaiona, ita publish then itafunguka. Yes, kama tunavyoiona itakuwa iko ready, ambayo ni ya kombi ya HGK HKL. Kwa hiyo utapata matokeo ya combination ya pamoja, ya joint, whatever utakavyohitaji. Lakini nzuri kabisa hapa unaweza uka download Excel ambayo kama utataka ushare ufanye analysis, unaweza uka download Excel ambayo ya template kama tunavyoona wanafunzi wote kama tunavyoona hapa, na chini itatupa sum up summary ya iliyokamilika hapo. Yes, imekamilika. Tunaona inatupa sum up class GPA kama tunavyoiona hapo, lakini mwisho itatupa tathmini ya masomo, itakuwa automatic tu, ambayo hii ni Excel, unaweza ukaifanyia analysis na nini na nini, lakini uzuri inatupa analysis ya masomo yote na position ya somo kila unavyoiona hapa, na uzuri unaweza ukaiprint. Ukiprint tu unaona inavyotoka, hata ikati iko vizuri. Ni Excel ambayo ni template tunaitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na system hii hauwezi ukatamani kutumia mifumo ya Excel hata siku moja. Then hapa unakuwa umetengeneza matokeo. Ukitaka kutengeneza mtihani mwingine unafuata process. Uzuri ni database, unatengeneza mitihani mingi whatever utakavyohitaji wewe, haina limit kama Excel kwamba lazima uwe na mid term una test basi ukitaka mpaka ufute, hapana. Hii database ambayo itatunza kila kitu humo. Lakini ukija hapa kwenye setting, ndio hapo unaweza ka setting taarifa nini, unaweza kuweka logo. Kwa mfano hapa unaweza ukaweka sign ya mwalimu ya mkuu pamoja na muhuri ambapo amegonga, unaweza ukabonyeza hapo, itakupeleka kwenye dashboard. Au unaweza ukachagua sehemu ambapo wewe umepiga picha nani yako. Kwa mfano mimi, mfano hii hapa naweza kai attach then tunaona sign tayari imekuwa saved. Lakini pia hapa unaweza ukapata ukaedit taarifa mbalimbali ziko hapa, editing zote ziko hapa, unaweza kama tunavyoziona ukaziedit hapa kama tunavyoziona, maoni manini, yeah, edit grades zote unaweza ukaja ukaziedit hapa hapa, ukapata status hii hapo, ukapata status ya wanafunzi. Yes, unaweza ukaifungua, yeah, status. Naona hii hapa inaonyesha wanafunzi waliopo, lakini pia na graphs hiyo. Lakini pia hapo unaweza ukapata score sheet ambayo pia unaweza na yenyewe ukaidownload score sheet. Unaona ukatumika kuingizia alama, kusainisha wanafunzi, whatever utakavyo wish wewe, score sheet zipo tayari. Lakini hapa unaweza ukatengeneza sitting plan, ambayo kabla ya mtihani ukatengeneza ukahapa hapo ukafuata tu hizo procedure, then ikakuonesha sitting plan inavyoanza kuzitengeneza kama hapo inavyoanza, heading utazipa mwenyewe kama tunaona inaendelea kutokana na idadi ya wanafunzi ambao umeipa, itakutengenezea kila kitu.
Kila kitu kitakuwa already na itakuwa done sitting plan zako. Kwa mfano hii ilikuwa na room tatu, wanafunzi 40 40, kadri ambavyo wewe utakuwa umeiambia ikwambie yes, sitting plan itakuwa tayari, unaweza ukaiprint na huku itakuwa tayari. Kwa hiyo system iko tayari. Welcome DB Tech. Ina summary mbalimbali, iko vizuri. Thank you and welcome DB Tech.